Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Tunasema ni fahari yetu sote. Behind camera amesimama Chaupole 121, unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, utakuwa umetisha ile kinomanoma. Ni yule sniper mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa tuliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Kwenye exclusive interview siku ya leo nimemleta Kizzo Obio. Inakuwaje mzee?
Yeah, fresh bro.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mishes naye na kama kawaida.
Kumshukuru Mungu.
Au sio?
Yeah.
Kizzo anamtanguliza Mwenyezi Mungu sana mbele. Why?
Ah, bro, kwa sababu Mungu ndo katufanya tuwe hapa.
Right.
Yeah, japokuwa tuna wazazi lakini tunaishi kwa neema ya Mungu.
Right.
Yeah.
Okay. Turudi nyuma kidogo, kama wiki au siku ambazo hazina idadi kamili hapo nyuma, sawa? Kizzo aliondoa Maadui Remix video kwenye YouTube channel yake.
Yeah.
Lakini nimejaribu kuitembelea asubuhi ya leo, nimekuta video imerudi. Ilikuwaje Kizzo akaiondoa na ilikuwaje Kizzo akairudisha video ya Maadui ambayo alimshirikisha Gaspar, lakini pia alimshirikisha dada yetu yule ambaye anafanya vizuri by the way mpaka sasa?
Yeah, nili drop. Nili drop Maadui lakini katokea changamoto ya kui delete, lakini tena nikairudisha.
Yeah. Okay.
Yeah, sio eti kwa ubaya, hapana. Unajua brother, nisikudanganyi, sio mimi ndo nimeirudisha, bali tunaangalia na wanaotusimamia.
Okay.
Kwa sababu mimi ningeifuta.
Right.
Kwa sababu unakuta aliyekusimamia anaharibu pesa yake. Unakuta anasema bana, hii video bana natoa kama thamani ya dola 20, dola 200 simamie video, kurekodi dola 30.
Okay.
Ya ili kazi yake ikitoka apate matunda na yeye arudishi kile kidogo.
Right. Okay.
Lakini mwisho siku unakuta kazi yake ina mute. Ni kweli nilimute ya na mpaka sasa hivi kuna kipindi nafungua nafunga, lakini sio mingi. Lakini ni wenyewe kule kwa sababu mimi ninawapekea lalamiko bana, kazi fungeni, lakini wenyewe wanakuwa wana ifungua kutokana kama ndo ile
Kuepusha shari.
kuepusha shari, lakini ne wenyewe wanachoangalia ni biashara yao ya.
Biashara, right. Kizzo, wewe ni msanii by the way, account ni ya kwako, japokuwa ndio na management.
Yeah.
Sina imani kuwa management inaweza ikashusha video pasina sababu, na kama sababu ipo basi Kizzo anaifahamu sababu ni nini.
Yeah.
Nini sababu ya video kushushwa na kupandishwa? Imekuwa kama kamchezo.
Kufuta video, kupandisha na kushusha inatokana na swala la kanisa.
Right.
Ya ilimfuata director aliyeshoot ile project, wakamwambia kuna vipande anatakiwa vipo vifutwe
Kutoka kwenye Maadui video.
ya Maadui video kutokana na maadili iliyokuwa mle, kutokana na wasanii walioshuti mle. Ya kwa sababu kuna wasanii walioshuti mle hawana maadili ya kikanisa, na ndio maana ile video inahitajika ifutiwe. Lakini kuja kuangalia sasa uongozi na ile gharama zao, ndio maana wakawa wanarudisha, ndio wanavyoniambia. Lakini mimi malalamiko napewa na director na mimi napeleka malalamiko bana, kazi hiyo inatakiwa ifutiwe.
Right.
Lakini unakuja angalia gharama zao nini na nini. Sasa mimi sina uwezo, so unakuta mimi naendeshwa. Yeah.
Right.
Yeah.
Hapo na hapo hapo ambapo umeongelea kuwa kanisa ndo sababu kubwa sana ya video Maadui iwe na mchezo wa kupanda na kushuka.
Yeah.
Sawa? Lakini pia wakati ambao mlienda pale mkawaomba, sisi tunatamani tufanye video yetu hapa.
Yeah.
Sawa? Kuna makubaliano yoyote ambayo mliingia, ninyi ndo mmekeuka makubaliano au kanisa ndo mmekeuka?
Hatujaingia makubaliano na kanisa, bali tuliingia makubaliano na watu wa kanisa.
Okay.
Lakini labda unajua sisi kila watu wana fikra zao. Sisi tulifikiri hivi na kanisa na yenyewe ikafikiri hivi. Ya unajua sisi tuliangalia namna ile project ilivyokuwa, idea haina shida na ina mambo ya kimungu Mungu na tunaweza tukafanya kimungu Mungu, lakini kanisa na yenyewe na sheria zake. Nyimbo inaweza kuwa kimungu lakini inahitajika na watu na wenyewe wapo kwenye namna ya kimungu.
Okay.
Yes.
Poa, na tuongelee kazi ya Maadui, sawa?
Yeah.
Kitaa kuna baadhi ya watu ambao wanadai kuwa Kizzo Obio, right? Kufanya kazi na Gaspar lakini pia kumshirikisha Kashindi kwenye ile kazi ni kutafuta upepo. Kwa nini Kizzo kwenye remix hakuimba sana Kama inavyopasa, ni mwenye kazi yake, anatakiwa naye achukue hata verse moja. Kwa nini aliwakabidhi wao afu akashikilia bridge zenu zile? Kuna vipengele ambavyo umepita navyo mle ndani, lakini Kizo hajaimba sana mle ndani kwenye remix.
Yeah, nilifanya hivyo kutokana na unajua sasa hivi mimi ni brand. Yeah, na mimi nina jina na niliofanya nao kazi pale bado ni ma underground.
Okay.
Na ndio maana niliwapa nafasi kubwa kutokana na nini waonyeshe. Unajua bana, mimi ile project ya Maadui remix sikuimba. Hapana. Ile ni kama vile ni pana fursa. Unaona kuna ile kupana fursa. Ya mle mlikuwa ule Favor, mlikuwa Gaspar. Ya ile ilikuwa nafasi yao, ni kama vile nimewapa bana, hii ni chance. Mkipiga hapa mmeenda na Mungu awasaidia, wamepiga kitu kimeenda. Yeah. Yeah.
Na baada ya hapo labda tutegemee kazi nyingine ya Kizo Obi akimshirikisha Gaspar au akimshirikisha Favor Kashindi, kwa kuwa kazi ya Maadui sawa, audio by the way imeenda sana na imetisha ile kinoma noma.
Yeah.
Tutegemee labda kati yenu ninyi watatu kutakuja kudondoka collaboration nyingine.
Sijajua mbele, lakini kwa sasa hivi bado sijapanga kutokana na nini? Mimi sirudiagi collab. Mimi nikikushirikisha wewe utakuja kunishirikisha. Kwa sababu labda ya kesho sijui, lakini mimi sijafikiria sasa hivi. Yeah.
Poa, na tarehe 30 mwaka 2023 sawa, kwenye uzinduzi wa Mwana Fizi ulimtunuku mshikaji ambaye ni Nyago kazi ya Akwayo, right?
Yeah.
Ya chini ya kapeti ikoje na ilikuwaje mpaka ukamgei mshikaji ile ngoma?
Nyagomani tukisema alikuwa mshikaji wangu, lakini alikuwa, lakini kwa sasa sio mshikaji wangu.
Sio mshikaji alikuwa. Right.
Kutokana na tuendane sasa hivi. Unajua kuna ile kuendana, kuna ule partner kuendana. Yeah. Na nilimpatia kama kishikaji kwa sababu ilikuwa ni project, alikuwa mshikaji wangu, lakini sasa hivi sio mshikaji.
Okay.
Yeah.
Ulimpa kama mshikaji.
Yes, lakini kwa sasa hivi sio mshikaji wangu.
Okay.
Na ndio maana hata kwenye sherehe zake zilipita hapa sikukuwepo.
Okay.
Yeah.
Labda umedai kuwa alikuwa mshikaji lakini sio mshikaji, na mlifanikiwa kufanya Akwayo audio, right? Yeah. Vipi upande wa video, mlifanikiwa kufanya video au ndo imeisha itaishia kwa audio tu?
Ndio maana ule nikasema hivi ushikaji uliisha pale pale. Yeah. Yeah, sio rafiki yangu na sio mshikaji wangu. Kile kipindi nilimpatia tu fair kutokana na nini? Unajua mimi ni mtu mwenye napush sana watu wengi sana. Na Nyagomani kwenye EP yake nilikuwa nimeshaisikia sana. Yeah, lakini kulikosa kitu kimoja. Unaona kuna ile project fulani, unaona kuna mtu anaweza kaachia EP yake ikakosa ladha fulani kwenye kazi, ndio maana nikampa ambaye anachukua afanye hivi.
Right.
Lakini kusema eti ilivyotokea hiyo kitu. Yeah, lakini sasa ndo ukaja hizo fujo na mpaka sasa hivi mimi naye sasa hivi nafikiri naenda kufunga mwaka.
Okay.
Yeah, lakini japokuwa kuna kipindi hapa alifika home kuja kuniletea aliko, lakini alifika tu kutokana ni ile tu lakini sio mshikaji wangu. Wingi wa watu na angebebwa sana, lakini mimi sio mshikaji wangu.
Okay.
Yeah.
Poa. Na umedai kuwa alikuwa ni mshikaji wako lakini nowadays amekuwa sio mtu wako wa karibu.
Yeah.
Nini sababu kubwa ya tofauti wenu?
Unajua anajua mwenyewe. Unajua mimi bana brother, mimi sipendagi kuongea sana na sipendagi haya masuala makiki makiki sana. Kwa sababu najua mimi sikuvuma kutokana na makeki. Na kazi zangu haziendi kwa sababu ya kiki, hapana. Kuna mtu ana namna, nikiacha kiki napotea kwenye game, na kuna mwingine akiacha kiki anaendelea kwenye kazi.
Okay.
Sasa mimi kwangu sinaga hivyo. Unajua siku moja watu watafahamu. Yeah, lakini sitaongea leo. Kikiniuma tu nitakiongea.
Basi na imani siku Obi akilewa ataongea.
Yeah, bro. Yeah.
Poa. Tuongelee banga ambayo umeidondosha yani back days, sawa?
Yeah.
Battle. Okay. Upande wangu mimi na imani kuwa baada ya sakata ambazo ziliendelea, fitna ambazo zilifanyika mpaka kushushwa kwa kazi ya Maadui video, ndo sababu ya Obio kuachia kazi yake ya battle. Niko poa au nimekosea?
Unajua naweza nikasema kuhusiana mpaka mimi nikaachia nyimbo ya Bato. Nyimbo ya Bato ni nyimbo yenye nilitoa, ilikuwa ni nyimbo yenye sikuwa naitegemea sana kuiachia. Kwa sababu kwanza nyimbo ya Bato ilikuwa ni nyimbo ilikuwa kabla ya Maadui. Yeah, kabla sijaandika nyimbo ya Maadui, Bato ilikuwa ishakuwa ready. Kutokana na nini? Bato nilirekodi mwezi wa 8 2023. Ndo nyimbo nilirekodi Bato studio kwa speed beat. Yani nikairekodi nikaikamilisha. Lakini ukosefu wa management na ukosefu wa support, ile project ikabaki ndani. Nikaja kuwa mwezi wa 11 nikarekodi Maadui. Ilikuwa ni nyimbo nilikuwa naipanga nitafunga nao mwaka. Lakini ukosefu wa support Ikabaki tena ikaja Maadui, nikaona hii ndio nilikuwa naipanga nitafunga nao mwaka, bora nianze kuitoa, lakini Bato ilikuwa after Maadui. Lakini nitasema nyimbo ya Bato naweza nikasema japokuwa mashabiki zangu walikuwa hawajakuwa na kitu wenye walikuwa wanategemea kama wataona watapata nyingine chupa, lakini nimeliachia ghafla kutokana na hii mizozo mizozo. Na tena kingine kipo, unajua nimefanya collaboration na damu bado mbichi sana, na zile damu lazima watu wanazishobokea, lakini wewe unapofanya mtu damu bado inachemka, kuna namna ya kupoteza watu wako kidogo, kwa sababu unampatia, unamgawia kidogo na wewe kidogo wewe. Sasa kwa namna ya kumgawia lazima uonyeshe urijali, na ndio maana ikapigwa bato pale.
Right.
Watu wangu wanajua bana
Kazi na
bado mpo kwa ile kazi tuliwapa nafasi, lakini sisi bado tupo, hatufanyi kwa kubahatisha.
yes. Right.
Yeah.
Okay. By the way, kazi ni nzuri. Umefanya vizuri mle ndani, umetisha sana.
Yeah.
Poa. Na kitaa, kuna baadhi ya watu ambao wanadai Kizzo ni kama anatafuta vita na mshikaji ambaye ni Nyago.
Yeah.
Sawa, kwa kuwa kazi ya Bato haikutarajiwa kuachiwa siku moja na anatuona video. Hii ilikuwaje? Kizzo ulikuwa umepanga kuachia kazi ya Bato siku ambayo Nyago anadondosha anatuona video, au ilikuja tu ghafla baada ya kumwona mshikaji amepandisha ukaona na wewe upandishe kitu?
Unajua mimi bana nasemaga Nyago kwangu anaga level yangu na siwezi nikashindana naye kwa sababu bado yupo chini sana.
Right. Okay.
Kutokana mimi naye kwanza tupo difference, ndio maana nikasema twendani.
Okay.
Ya, niliachia Bato na aliachia anatuona video, lakini nitasema anatuona itabaki, Bato itabaki.
Right. Yes,
Lakini mimi niliachia kutokana na mizozo, kwa sababu iliingiliana, nikaachia mizozo, nikaona na unajua kama gisi nilivyoongea, lakini nitasema Nyago haniwezi.
Hakuwezi.
Yeah.
Right. Hakuwezi.
Haniwezi. Yeah, kwa sababu nakumbuka kipindi nilivyoachia Maadui original.
Hakuwezi.
Yeah, remix hapa. Aliachia video ya bwanangu ya Dogo Zuu.
Right.
Yeah, sasa Dogo Zuu yuko wapi na Maadui yuko wapi?
Yeah.
Yeah, na ameachia anatuona na mimi naachia Bato. Bato itakuwa wapi na anatuona yuko wapi? Yes. Mimi namuonyeshaga mwa bwana, mimi naweza nikaachia project yangu yako ikabaki wiki mbili, ya kwangu ikaendelea nafanya kazi.
Okay. Yes.
Yeah.
Kama ulivyoachia Maadui remix video, sawa?
Yeah.
Dogo Zuu akadondosha bwana wangu, right?
Yeah, yeah.
Maadui likimbiza by the way.
Yeah.
Lakini juzi juzi hapa Nyago kupitia status yake ya WhatsApp aliingia pale baada ya anatuona video kufikisha zaidi ya watazamaji 1000 ndani ya lisali moja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akaingia status pale akaandika hii sio kazi ya kulinganisha na zile kwaya. Hapo moja kwa moja tafsiri ilienda hii kwaya itakuwa ni bato ya kwake Kizzo Obio, kwa kuwa wote waliachia kazi siku moja.
Unajua mimi Maadui imefungwa YouTube ndani ya siku
Siku 5, right. Okay.
Yeah, lakini nimefungua na uhakika nyimbo zake zote zikikuta ile Maadui naacha mziki.
Yeah.
Labda tena niifungie.
Right.
Oni niliachia na danga lake, nimeachia naye siku moja na yeye amepiga saa moja kimoja.
Right, okay.
Ikikuta Maadui naacha mziki.
Danga lake mliachia naye kazi siku moja.
Hey.
Danga lake na Nizu.
Sijui nimeongea tu. Yeah.
Poa. Sawa, tusichukue sana time, right? Yeah. Sasa hivi kuna vita ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram.
Yeah.
Okay? Kuna vita kati ya Avri pamoja na Rizkani.
Yeah.
Na vita imetokea baada ya Avri kujiita role model wa wabembe wote. Okay? Ni kauli ambayo kwa upande wa Rizi ili sound tofauti na kuleta mtafaruko kati yao. Wewe kama Obio, sawa? Ukiongelea wasanii watano ambao wanatisha right now kwa hapa mamu kwetu, sawa? Hauwezi kumwacha Obio. Wewe issue unaiongeleaje?
Mimi nitasema Avri na Rizkani. Kwanza nacheka sana. Ni vitu, ni msiba mkubwa. Hiyo, oni Avri na Rizkani ni msiba bro. Unaona? Kwa sababu unapokuja kuniambia Avri ananiita role model.
Yeah, wabembe wote, vijana wote wa Kibembe.
Brother, mimi nisikudanganyi, unaona, nisikudanganyi.
Ni role model wetu.
Avri ni msanii mzuri na ni kijana mzuri, ana muonekano, lakini muonekano wa gym.
Yes, sir.
Ana muonekano wa kibodyguard, unaona. Ule ni bodyguard brother.
Yes, sir. Sio msanii.
Hawezi kuwa role model. Hamna brother.
Ni bodyguard.
Ni bodyguard.
Kizo mdomo utakuponza.
Ama bra, mimi sikudanganyi. Huwezi kujiita role model na mwili wa kibodyguard.
Yes.
Avri ni bodyguard wangu. Kwani mimi kwa upande wangu mimi mtu kama Avri namweka bodyguard
Wako au sio?
tu.
Upande wa Rizkani.
Rizkani mshauri wangu.
Okay. Rizkani anaweza kawa mshauri wako, lakini Avri akawa bodyguard wako.
Kwa sababu tukitembea hivi na Rizkani wanasema mshauri huyu au manager huyu. Unaona? Lakini Avri, bro. Hapana, huyu ni bodyguard bro. Huwezi kujiita role model una size ya bodyguard.
Right.
Hapana.
Okay.
Ukila vizuri umeshiba, muonekano wa kibodyguard. So hivyo.
Poa.
Yeah.
Na jambo lingine, Neli wangu aliposti kupitia Instagram yake baada ya watu kuanza kulinganisha project ya Avri ambayo ipo njiani, anaweza kaidondosha time yoyote kupitia YouTube channel yake.
Yeah.
Sawa? Baadhi ya watu walianza kulinganisha ile kazi ya Avri na melody ambazo alipita nazo.
Yeah.
Watu walianza kusema kuwa wameanza kumuiga Gaspar. Ushaisikiliza ngoma ya Avri mpya au kipande ambacho anakipromote?
Mimi nasema hivi brother, ndio maana nimetanguliza tena nikasema ni msiba. Unajua Avri ajitambue. Ni mziki, kila mtu ana nafasi yake kwenye game. Unaona? Ukisema oni, ukiona watu wanakuchukulia hapa na wewe jiheshimisha hapo.
Okay.
Labda ulete nyingine system ya kwako tofauti na watu wengine, lakini ukiiga tu ujue unapoteza watu.
Right. Okay.
Unajua hapa kambini ukishajipata, oni kama hivyo obio, watu wamenichukulia hapa, nikibaki hapo hakuna atakayenisumbua.
Yeah. Okay.
Oni kama vile tuseme brother P. P ni mtu yuko hivi, muziki wake ni wa hivi na ni P hapo hapo.
Yeah, hapo hapo.
Na Avri alikuwa ni mtu mwenye watu walikuwa wanamchukulia kwenye game yuko kwenye sehemu fulani, sehemu yake binafsi, lakini anapojiingiza huku wanajifanya wa Nigeria.
Sehemu yake binafsi. Yeah.
Mimi nitasema tu waendelee kujifanya wa Nigeria.
Okay.
Wajifanye wa Nigeria.
Yeah.
Nimeona comment walipostiwa, lakini nimeona comment watu wengi Wabembe naona wanaanza kujifanya wa Nigeria. Wewe utazidi wa Bongo? Hapana.
Okay.
Yeah, ila tu cha msingi watu watasikiliza.
Yes.
Ni vitu vipya vigeni watavisikiliza, lakini wao unajua bana, mtu hatakosa kusikiliza ngoma ya Omalay, hawezi kusikia aende kusikiliza upuuzi wako. Hapana. Mimi nitasema tu nitakachomshauria. Akileta upuuzi tunafanya kazi. Atajikuta anapoteza. Angalia hatua ni alimwacha Obio na hatua yenye yupo.
Okay.
Yeah. Sasa hivi unaishi kwa kiki na ukuu unaishi kwa kiki.
Right.
Na Obio haishi kwa kiki, anaishi kwa kazi. Uangalie kuna difference.
Okay.
Yeah.
Na kwa kumalizia, tunatamani kujua kazi ya Battle video.
Yeah. Yeah.
Tutegemee kuiona lini kwenye YouTube channel ya Kizzo Obio?
Hiyo hapo ni next week nafikiri.
Next week.
Next week leo tupo
Leo tarehe 20 na ngapi? Sorry, sio 20 na ngapi? 20, tarehe 5 leo.
tarehe 5 eh?
Yeah.
Yeah, na matumaini tarehe 13 hivi.
Okay.
13, 12, yeah, nafikiri bado tutakuwa out.
Right.
Yeah.
Okay. Na tutegemee labda kuna utofauti mkubwa ambao Obio anakuja nao kwenye video ya Battle au anapita kama alivyopita kwenye kazi ya Madrid Remix video.
Nafikiri video bado tutakuwa kitu tofauti sana kutokana na nini? Unajua mimi nimeimba na damu zile. Oni lazima video hiyo tofauti kutokana na video ya Bato itakuwa ni video ya kiutofauti sana sana katika kazi zangu zote, kutokana ni kazi yenye nimeongea mashairi makubwa sana na lazima kuonekane ukubwa fulani hivi kwenye hiyo video. Na naweza nikasema tu watu wa ready kuipokea project, na wakiwa ready, ya nafikiri itafanya vizuri sana kutokana na kazi ni kubwa kwanza.
Okay.
Yeah.
Na kwa kumalizia mazima, sawa? Nyago alikuwa ni mshikaji wako, lakini nowadays mpo tofauti.
Yeah.
Labda ushawahi kujuta kumgei mshikaji kazi ya Akwayo kama zawadi kwa upande wake?
Unajua Nyago ni mbovu siku zote. Aya, ni mtu anafanya kazi za kuinspire na iliona kiki. Hawezi akanifanya nikajutia. Yaani kuna msanii bro, ukimpatia nafasi kubwa kama ile project. Ukimpatia ile project, sasa hivi angekuwa mbali sana.
Right.
Unaona kuna mtu mwingine unaweza ukampa nini connection. Haendi popote, ndo kama wale. Mimi nakaushia tu.
Okay.
Na mzungu tu.
Au asante sana kwa time yako.
Yeah.
I wish tukutane time nyingine, au sio?
Yes.
Mimi nakushukuru sana waba alikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Nilikuwa na mtu mbadi, huyo ni Kizzo Obio. Kama ulivyopata kumsikia mwanzo mwenga, uona mtazamo gani hapo sehemu ya comment. Hii ni Alobo Vibes TV, behind camera amesimama Chopole 121 sniper mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa nilipo mpaka pale aliposimamia. Ikumbatie fahari yako. Bye bye.